ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Mimi na Hasani Yusuf. Bana, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Shamim Khan ametoa wito kwa waumini wa dini zote nchini kuendelea kupendana na kutakiana amani, kwani palipo na amani kuna maendeleo, pia nidhamu ya uwajibikaji huchomoza. Mwenyekiti huyo wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUWAKITA amesema hayo leo kwenye maadhimisho ya siku ya kuzaliwa dini ya Budha katika sherehe zilizofanyika katika viwanja vya Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam, akiliwakilisha pia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Shamim Khan amezungumza pia na waandishi wa habari na kuzungumza pia sababu zilizopelekea yeye kuwepo hapo na kuhudhuria katika shughuli hii ya kuzaliwa Budha.
Siku ya leo kama alivyosema Dr. pale Panasekera kwamba leo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Budha, na kwa kuwa sisi Watanzania hatuna ubaguzi na kwa sababu tuna kamati za amani, basi tumeona tuje nao tusherehekee siku hii ya kuzaliwa kwa Budha. Hapa Tanzania kuna ushwari kabisa, yaani tumekaa kwa usalama, tumekaa kwa umoja, hatumjui huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristu, mradi tu ni Mtanzania. Na hata wageni wanaofika hapa wanashangaa kwamba kwa nini nchi hii kuna amani. Kuna amani kwa sababu kwanza tunamtanguliza Mungu, awe Allah, awe Godi, awe kwa jina lolote, lakini pia tunaelimishana kwamba bila amani hakuna maendeleo. Juzi kulikuwa na sikukuu ya Idi, wote tulisherehekea bila ya kujali dini. Mwezi Ramadhani mzima tumealikana Wakristu, Waislamu, Mabahai, Mabudha, wote tulikuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya umoja na upendo, na haswa haswa kwa sababu ya kamati hii ya dini mbalimbali.
Bila shaka utakuwa umemwelewa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania BAKWATA akitoa pia ufafanuzi kuhusiana hasa na sababu zilizopelekea yeye kuhudhuria katika sherehe hizo za kuzaliwa Budha. Komenti yako ni muhimu, kushare pia ni muhimu, kulike. Hayo yote ni katika kuonesha upendo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.